Na hawezi kuondoka mtu duniani mpaka riziki yake iishe. Kwa hiyo katika masala ya utafutaji wa riziki, kila mtu atakiwa atafute kwa kadiri ile atakayoweza, maadamu asivunje sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari kuna vigawanyo vingi sana vya riziki Allah amevigawa kwa hikma zake. Ni wapo Allah amewachagua kuwapa riziki pana, hawahofu wala hawana wasiwasi kuhusu masala ya riziki, na wengine amewapa kipato cha kati na kati, na wengine amewapa kipato cha chini, na hawa ndio wengi katika ulimwengu wetu tulionao sasa hivi. Lakini wote Allah sio kwamba hawapendi, yuti man yashau, anampa anayemtaka. Nimewatofautisha waja wake katika masala ya riziki. Na tukizungumzia riziki ni mali, afya, cheo, elimu, chochote kile ambacho utakuwa nacho ni riziki, na kile ulichokuwa nacho atakiwa ukishukuru. Ingekuwa kupata ni kwa nguvu, hawa makuli hawa wangekuwa matajiri wakubwa sana duniani. Wanatumia nguvu mpaka jasho la mwisho lina.